Siku chache baada ya Rais William Ruto kutangaza kuwa bei ya unga itashuka hadi shilingi 150 kwa kilo mbili ili kupunguza gharama ya maisha, hadi kufikia sasa bei ya unga katika maeneo mbalimbali hazijabadilika. Wauzaji wanadai kuwa hawajapata mawasiliano kutoka kwa wasagaji wa mahindi ambao ndio wasambazaji wao ili kupunguza bei hiyo ya unga.
Ukaguzi wa mara kwa mara wa runinga ya NTV katika maduka makubwa na maduka mbalimbali ya rejareja kote nchini ulibaini kuwa wanunuzi wameendelea kununua unga kwa bei ya juu.
Kwa nimekuja kuangalia bei ya unga, but nimepata tu ni kampuni moja imeangusha hadi 166. Hizi zingine zime maintain 200.
There is no unga that is selling at that rate. Much of it is 100 plus. And two, again, even the supermarkets that we have around, they are really complaining about the millers have not really dropped their prices.
Katika duka hili lililoko mjini Kiambu, bei za unga kutoka kampuni tofauti zinaonekana kusalia pale pale, huku wauzaji wakisema bado hawajapokea mawasiliano kutoka kwa wasagaji wa mahindi wakitangaza kushuka kwa bei.
Saa hii wenye millers wenye tumeongea nao wamesema bado hiyo mahindi ya bei rahisi hawajapata, na unajua sisi tuna deal na millers. Millers wakitelemusha na sisi pia tunatelemusha.
Katika maduka ya Nyeri hali ni ile ile tu, huku wakazi wakitoa wito kwa serikali kukagua iwapo wanachoripoti kuhusu bei ya unga wa mahindi kushuka ni kweli.
Wengine kama si tuko na familia, hata tuko karibu kuambia mabibi zetu waende, kwa sababu gharama ya maisha iko juu kabisa.
Hata hivyo, wakazi wameshutumu serikali kwa kuwapa Wakenya matumaini ya kupunguzwa kwa gharama ya maisha ambayo bado iko juu. Margaret Kimathi, NTV.